Morogoro.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Baraka Konisaga, ametoa wito kwa jamii kuheshimu kazi wanazofanya ili kujenga nidhamu ya uwajibikaji mahali pa kazi. Konisaga ametoa wito huo wakati akihitimisha mafunzo ya jeshi la mgambo katika viwanja vya jeshi vilivyoko kona ya Nyegezi wilayani Nyamagana. Taarifa zaidi na Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Viwanja vya Nyegezi Kona ambapo mafunzo ya jeshi la mgambo yanahitimishwa katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza kwa kuonyesha ukakamavu walioupata kwa kutembea kwa mwendo wa haraka na wapole. Mafunzo hayo yalianza Julai mosi na yamehitimishwa Novemba 14 ambapo jumla ya wanamgambo 177 kati ya 183 wamehitimu, huku 6 kati ya hao wameshindwa kufikia malengo tarajiwa. Elizabeth Boniface ambaye ni mmoja kati yao akawasilisha kilio cha wahitimu hao kilichoungwa mkono na mshauri wa mgambo wa wilaya ya Nyamagana Joseph Wambura.
Vituo vya polisi vinapenda kutumia polisi jamii, hivyo sisi kutuacha pembeni. Wakati panapohitaji shughuli yoyote ya usimamizi wa mitihani na mambo mengine, sisi wanamgambo tunaachwa. Mwanamgambo anapokamata mhalifu na kisha kumfikisha kituo cha polisi, mwanamgambo hubadilishiwa kesi na kuachwa.
Tunaomba ushirikiano kati ya makampuni ya ulinzi pamoja na wanamgambo. Inapokuwa imetokea shughuli za kitaifa, wanamgambo wanapokuwa wanahitajika, wanapokuja kutimiza majukumu hayo, wanaporudi wengine wanafukuzwa kazi kwenye makampuni yao na wengine wanakatwa mshahara zaidi ya shilingi 10,000 kwa siku moja. Kwa mfano, vijana tulionao hapa walisimamia usimamizi wa uchaguzi mkuu, lakini kijana mmoja amefukuzwa kazi na vijana 10 wamekatwa zaidi ya shilingi 20,000, wengine wamekatwa 80, wengine 50, wengine 60.
Ombi likatolewa.
Wanamgambo tafutiwe nafasi za kazi katika mashirika ya ulinzi na mashirika ya umma, nafasi za kujiunga na JKT, JWTZ, magereza na polisi. Tufikiriwe pale zinapotokea.
Kiapo cha utii kikatolewa kwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana Baraka Konisaga.
Mara kwa mara ya viongozi wangu. Mungu nisaidie.
Kufuatia kiapo hicho, mkuu huyo wa wilaya ya Nyamagana akatoa neno kwa askari hao wa akiba kwa kuwasisitiza kuheshimu miiko ya kazi zao.
Kwa hiyo wewe kama ni mwananchi, ni mjasiriamali, heshimu ile kazi unayoifanya, maana unachangia pato la taifa. Kama wewe ni mwajiriwa, heshimu nafasi uliyoshika wale, maana umezuia mtu mwingine asifanye ile kazi kwa sababu wewe upo. Wewe kuanzia sasa umepata cheti sasa hivi, wewe ni askari kamili katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila kazi na maadili na miko, umeshaingia kwenye miko ya jeshi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.